Wewe kwa sababu nani, mgeni anapokuwa anakuja pale, mteja mgonjwa vile anataka kumwagua, lazima apandishe ile jini lake. Akishapandisha ile jini ndio unazungumza nalo pale, linamuelekeza mganga na kutibia.
Basi yale mambo ya tafurahi.
Ah, ila ulinishtua lakini nikajikuta nacheka.
Maana sipati picha.
Ah, ila utazoea.
Si kama ya yaani niliogopa moyo wote umenirapa. Nasema leo na sijawahi hata siku moja kwenda kwa mganga. Hatari.
Pole shoga yangu ndo.
Ila shoga yangu una moyo kwa mganga na wewe.
Oya, sikilizeni, tusitoane utumbo, tusipanguane nyusi, au vipi bwana? Leteni matambo chini. Oya, siongei mara ya pili, ujue nyafunywa lembo, mimi sitaki niwafanye kitu mbaya. Nataka matambo hayo, kama una kidogoli pia leta, afu na ile wallet pia melimind. Kebishi. Oya, siongei mara mbili, uje afu mimi na mizuna miwili, naweza nikawapangua wote, uje msiniletee ujinga, uje lete mzigo. Lete na wewe, oya, hapo mbishi, ujue huko sherehe hii kubwa. Lete wewe, unazingua zingua nini? Hapo unajua vipi, je, sitaki kelele. Tembea. Nini bwana? Haya ni michezo yetu sisi. Basi na barua unazingua.
Karibu kae. Karibu kae.
Kwani kankutwa nini?
Kiukweli alifikwa na tatizo huku katika safari zake, na sisi tukamwokota tukaja naye, na kiuhalisia mpaka sasa hivi hatujui tatizo kuu lipi ambalo analo, ila kama ambavyo hali unavyoiona kitumbo kimepanda juu kama mlima wa Kitonga. Sasa kiukweli hali kidogo ni tete. Samahani nikuulize, kwani wewe nani yake?
Oya, siongei mara mbili uje afu mimi na mizuna miwili naweza nikawapangua wote uje msiniletee ujinga uje lete mzigo. Lete na wewe. Lete wewe unazingua zingua nini? Alafu unajua vipi je, sitaki kelele. Tembea.
Hayo ndo mambo ambayo unayapenda. Nitoke, ukae, ujiache kabisa. Umekaa umejiacha, hata wasiwasi huna. Unaangalia TV, unaniharibia umeme tu ndani.
Ndugu yake.
Ndugu yake. Unaishi mbali na maeneo haya au? Kwa hivyo humu ndani anaishi peke yake?
Huyu ilikuwa ishi na mkewe hapa. Shemeji yangu Hassan Ali.
Ndio. Pole sana. Pole sana, maana kikweli hali hairidhishi kabisa. Hairidhishi kabisa. Kwa hivyo wakati umefika wewe, acha mimi niende. Tangu jana hajala kitu huyo, badala ya uji. Kwa hiyo hiyo ndo hali. Kwa hiyo pole sana bwana. Mimi nitakuja tena kumwangalia, sawa?
Haya sana.
Sawa.
Kwanza mwanangu, jua leo nilikuwa nakutafuta sana yani.
Ndio tushaonana mwanangu, lete maneno yako.
Kwanza jana usiku nimekutumia pesa yako 150,000, umeiona?
Ah, niliiona mwanangu, lakini ikawa sina hata SMS mwanangu kwenye simu. Kwa hiyo utanisamehe tu mshikaji wangu.
Kwa hizo zingine zilizobakia tutalipana kidogo kidogo, mwisho tutamaliza.
Uhakika mwanangu, hamna tatizo.
Sasa kuna mshikaji sijui nilimfananisha, sijui nilimlinganisha na yule ambaye aliniibia ile simu yangu.
Ehe, ilikuwaje tena?
Nikanamfuatilia sasa. Kumfuatilia mbele nikamkuta anawakaba wasichana wawili. Kuna wasichana wawili walikuwa kuja hivi akawakaba na kuwalazimisha kwa wampe simu, nipe simu. Nikasema hapa inawezekana ikawa ni yeye kabisa.
Sasa jamaa unamfananisha.
Yani so sasa hivi yani baada ya kukaba ndio nikasema ni yeye, kwa sababu miondoko, jinsi alivyovaa, nikasema huyu inawezekana nikawa ni yeye.
Afu mshikaji
Lakini kumfuatilia sasa, kiukweli kitu ambacho najilaumu sikumuona sura.
Nakwambia mshikaji wangu. Nakwambia wewe sikumind. Wewe ndio maana faza wangu umemtia kwenye uchawi wewe. Nitakuharibu sasa hivi wewe.
Nyie vijana sasa.
Umesikia kwanza? Mimi sitaki masara masara, usiniletee mipasho mipasho hapa sasa hivi. Umesikia? Nitakuharibu. Tena sasa nitakuharibu. Tena nitakuharibu sasa hivi. Umesikia wewe? Umesikia? Nitakuharibu sasa hivi. Ongea sasa kitu gani?
Hauna faida yoyote. Sioni thamani ya kuwa na mke. Hivi wewe ni mke ama ndio hao walioitwa vikukwerekwe? Unajisikia raha sana. Mimi nitoke, nirudi, ukae kwenye masofa, uangalie TV, uharibu tu umeme, si ndio? Nikwambie kitu, sioni faida ya kuwa na mke wa aina yako. Mimi nimekuoa wewe, angalau nipate mtoto. Natoka na safari zangu, natoka kazini, watoto wananikimbilia, baba amekuja. Angalia, nimekuja hapa, umekaa tu unaangalia TV, huna faida yoyote. Sioni faida ya kuwepo humu ndani. Au unang'ang'ania hii nyumba kwa sababu unajua kwenye familia yako hakuna mtu ambaye anamiliki nyumba kama hii? Hivi kwenye familia yako kuna mtu yoyote ambaye anamiliki nyumba yenye masofa? Jaribu kuchunguza ukoo wako wote na ufahamu. Nimekuja kukoa kwenye kibanda tu. Hauna familia hata moja ambayo inamiliki nyumba yenye masofa. Unajisikia raha kukaa kwenye masofa yangu na kuniharibia umeme, si ndio? Sasa basi, ninapotoka sihitaji uwashe TV yangu. Ninapotoka sihitaji ukae kwenye masofa, kaa chini. Alafu niambie kwa nini simu yako haipatikani?
Nisamehe.
Unazingua unaletea mipasho mipasho tu sasa hivi hapa. Sisi tumetulia zetu hapa, tuna mambo yetu kibao kichwani hapa. Alafu unatuharibu haribu. Ongea shida yako, unataka nini?
Mzee Mbonde kwa Mzee Mbonde.
Mzee Mbonde mimi sijui uko wapi. Mimi nimekuja zangu kutulia hapa na fika fika na ezeka kibanda changu, kesho kutwa nijistiri hapa, unakuja kuniharibia mudi. Ndio nini sasa?
Sasa usifanye hivyo.
Kamwangalie nyumbani huko. Salama yako sasa wewe. Nakuarisha na kuahirisha na kuahirisha na nini sasa? Chunga, mimi nimekuambia chunga sana. Angalia hivi hivi sura iangalie hivi hivi wewe.
Mimi wewe wale wako ni mtoto wa rafiki yangu.
Eh? Ongea. Au sio?
Lakini mimi wewe sikufichi sasa.
Aha.
Kama ngose mtoto wa rafiki yangu mimi ningekugusa mwanamke wewe.
Alafu wewe mimi nishakwambia iangalie hivi hivi sura wewe. Alafu wewe nitakuharibu sasa hivi wewe.
Bosi wangu vipi, mbona nimekuta kuja nakuta hapa?
Ni kweli, lakini wakati nakusubiri wewe urudi, kuna kijana pale ambaye amekuja, amesema ni mdogo mtu. Yaani inamaanisha yule mgonjwa huyu ni ndugu yake.
Ndugu yake.
Naam kabisa. Kwa hivyo nikahisi haina haja ya kupoteza muda, nikahisi bora niondoke.
Okay. Sasa.
Sawa sawa.
Sasa.
Lakini Maguo anaumwa. Anaumwa sana. Sana. Yaani ukiangalia kile kitumbo chake, yani kama mtoto ambaye ana utapiamlo.
Kweli sadakta.
Na mimi mtabibu nimemfahamu. Tena nimemfahamu vizuri tu. Umefahamu eh?
Ndio.
Amesema amepigwa.
Umepigwa.
Sio amepigwa tu, amepigwa pigo takatifu. Tena aliyempiga ni fundi. Fundi kabisa. Yaani ni mtu ambaye tayari ni mzoefu kwenye mambo haya.
Sasa.
Umefahamu eh?
Nimefahamu.
Ni hivyo mtabibu tu hawezi kumkatisha mtu tamaa, lakini kiuhalisia Maguo yuko katika hali mbaya kabisa.
Sasa.
Si wa leo wala kesho.
Kweli.
Kutokana na alivyo, lolote linaweza kutokezea, wala usije ukashangaa. Kiukweli yuko hali mbaya.
Sasa mimi kwa fikra zangu, si ndugu yake shakuja yule.
Ndugu yake tayari.
Sasa unajua mimi naogopa kitu kimoja.
Naam.
Kwa sababu yule mgonjwa yule, madamu sema si wale wala si kesho yule.
Yuko hali mbaya.
Itabidi bora tumwachie ile ndugu yake. Haya mambo mimi tupate niache sasa niondoke sasa kabisa.
Ndugu mtu.
Au unasemaje?
Ni kweli, lakini kibinadamu si vizuri.
Sawa sawa.
Ushafahamu eh? Kwa sababu mpaka sasa mimi nimeondoka, amekuja huyo mmoja.
Mmoja.
Hajaja mtu mwingine hata mmoja wa familia yake baada ya huyo mdogo wake.
Sawa, sadaka.
Ushanifahamu? Kwa hivyo kuna nafasi nahisi kuna umuhimu tena wa kuwa naye karibu naye ili kujua hali yake inaendeleaje.
Unajua mimi kwa maoni yangu nahisi naona bora niache. Niache kwa sababu si ndugu yake yupo.
Uliache vipi yani? Yaani uliache sasa hivi usiende au uliache vipi yani?
Yaani nitakuwa naenda mara moja kwa mara moja tu kwenda kumwangalia. Sababu ule msala mbaya ule. Sasa bora tumwachie, nimwache ndugu yake, mimi nitakwenda mara moja kwa siku tu kuna kumcheki tu basi.
Hamna tatizo kwa hamna tatizo kwa sababu moja.
Ehe. Ehe.
Mimi kama ambavyo tuliondokeana jana pale, nilikwambia naenda wapi?
Ehe, ndio.
Kwa sheha.
Sasa.
Kwa hivyo taarifa zote sheha anazo. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi juu ya hilo lolote. Kwa uwezo wa Mungu hakitokezei chochote ambacho kitatuhusisha sisi kuonekana ni wabaya au kuonekana sisi tumemzuru.
Ni
Sheha nimempelekea taarifa zote.
sasa.
Umefahamu eh? Kwa hivyo hakuna tatizo. Umenifahamu sijui?
Hapa nimekuelewa.
Ehe. Kwa hivyo kama sasa hivi itakuwa huwahi tena, pengine una majukumu kutoka natoka jana ulikuwepo pale mpaka leo mimi nimekuja pale.
Ehe. Ndio.
Kwa hivyo si tatizo kama utapata muda baadaye tena zaidi au kesho utaenda sawa, lakini tusimwache mkono moja kwa moja.
Basi tuseme mengi, nitaangalia hiyo kesho, usijali. Ehe.
Hamna tatizo inshallah.
Kwa hiyo haya, asante.
Kwa hiyo inshallah.
Haya, poa.
Haya.
Poromosha, poromosha, poromosha kila pesa wao, kila wakati wanaporomosha poromosha. Hiyo luto gani hawasikia? Haya, vipi we? Haya, unaambiwa mbio kulikoni? Umefukuzwa?
Kwa zoezi tu.
Mazoezi jua kali hili na mchana wote unapiga mazoezi kali na wewe Manjo bwana na wewe. Ah! Una visa wewe Manjo, una visa wewe. Yaani kila siku wewe ukija hapa hukosi visa. Haya, ushamaliza kuhema utaniambia. Kilichokuleta huku nini? Na mbio mbio hizo.
Maguo yake yangu Maguo, kwani kusibiwa nini hasa? Maguo nisamehe, najua mimi yote ndo nilosababisha. Waswahili washakuokota na kwa kitumbo hicho sijui kama haja kurambisha, kwa sababu hapo nasikia leo na ya nne ndo hujala uhali hiyo joki jokila. Maguo nisamehe, nisamehe kwa kila nilichokukosea. Haya yote ninasababisha mie.
Muda wote nipo kazini na kupigia simu, simu haipatikani. Unafika stage ya kunizimia mimi simu? Ni kiburi gani ambacho umekipata? Kiburi hicho umetoa wapi? Feti, nimekuchoka. Ukweli nikwambie, haki ya Mungu, nimekuchoka. Wewe sio mke, wewe ni balaa. Haya, simu iko wapi? Ipo chaji? Simu ipo chaji ndo uzime simu? Simu imezima chaji bila ya kujua, ndani hakuna umeme. Umeme uliisha. Nijibu, acha jeuri, umeme uliisha. Sasa kwa nini ukuweka chaji?
Kuna matatizo. Mzee Mbonde, kuna matatizo.
Matatizo gani tena hayo?
Mzee Mbonde, matatizo yalikuwepo hapa, habari ya Kilinge.
Hey.
Mzee Mbonde bana, habari ya Kilinge kwa kweli kuna matatizo alasi madogo. Matatizo makubwa sana.
Mimi nikwambia wewe. Lakini wewe mkaidi kila kitu, mkaidi, mkaidi, bishi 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 bishi.
Mzee Mbonde usinilaumu.
Lazima nikulaumu kwa sababu mimi nishakwambia zile habari na wewe unifanya mkaidi.
Mzee Mbonde, kuna mawili mawili Mzee Mbonde. Mzee Mbonde.
Basi hebu atanishadishie ndio nisikie vya kusaidia. Hata ukisema wewe leo utakusaidia nini sasa mimi? Eti nitakusaidia nini?
Mzee Mbonde.
Nilijaribu kumrekodi. Nao video hapa. Nao video hapa. Nilijaribu kumrekodi lakini pia nikashindwa, nimeshindwa kabisa hata kumuona sura.
Hebu nione.
Video hapa. Be to play hapa. Siona hii.
Yaani nimeshindwa kabisa yani kumuona sura.
Oh, unajua nini mwanangu?
Sasa mimi kitu ambacho hapa sijakielewa ni sura yake. Na hicho ndio ambacho mimi kinanitia mawazo. Kwa nini sikumjua sura huyu? Alafu sasa chengine huyu jamaa yeye alikuwa anaelekea mbele. Mimi nilikuwa nawaangalia wale wasichana ambao walinipita pale.
Ndio.
Nageuka hivi mbele simuoni, nikasema hapa nianze kuwafuatilia hawa wanawake. Fuatilia fuatilia zangu mpaka kufika yaani kuna sehemu nimefika kabisa wale wanawake wakaachana. Kuna mmoja akaenda kivyake na mwingine akaenda kivyake.
Ndio.
Nikasema hapa nichague upi na upi hapa nimfuatilie. Nikamfuatilia mmoja hapa katika wale, maana nikashindwa kuwafuatilia wote.
Sawa sawa.
Sasa nikasema hapa acha nimfuatilie huyu. Namfuatilia, kuna sehemu kuna nyumba kidogo, yule msichana anaonekana kama ni wakishua kishua. Nilikuwa nataka nizungumze naye lakini yeye akaingia ndani moja kwa moja, kwa sikuweza tena kuwasiliana naye yani.
Umeona.
Sasa nikasema huyu isipo siku moja naweza kuja kwenda pale nikagonga hodi nikaja nikakuta mtu yoyote nikamuelezea kuhusu ile kitu, kwa sababu yule mtu inawezekana ndio ambaye alionifanyia mimi leo unyang'anyi.
Sawa sawa.
Kwa sasa mwanangu hapa sijui unanishauri nini, sijui tunaanza wapi.
Na yule binti aliingia kwenye nyumba yao, si ndio?
Nyumba yao nadhani, kwa sababu hakupiga hata hodi. Unajua mtu kama ni kwenu unakuwa na uwezo wa kufanya vyovyote. Ingekuwa ni mimi ningepiga hodi pale.
Kweli.
Kwa hiyo yeye kaona kaingia tu nikaamini kama mule ni wapi? Ni mwao.
Mwao.
Nisamehe. Kaka yangu nisamehe. Na sirejei tena. Ule msemo wa binadamu hamna kitu leo ndo nauamini. Maana kwa hii hali ulio kama siku ya saizi basi saa 12 jioni tokuwahi. Maguo samehe. Maguo samehe.
Kausha huyo namjua mimi.
Kwa mzee huyo huyo.
Eh?
Unaona? Sasa ikabidi tukarudi Kilingeni. Tuwaite wazee wazima. Na wazee wazima wakaja kwa ukali.
Ndio sasa.
Wala sikuficha sasa. Kuja kwa ukali wale wazee wazima, hatimaye wakataja chano chao wao. Hawariziki mpaka turudi Kilingeni.
Eh?
Na pale pale sasa wakataja ng'ombe wawili.
Toba! Eh? Ng'ombe wawili. Sasa mimi nashangaa wewe unakuwa mkaidi na kuwa mkaidi. Ndio mambo yanakufika kama matatizo yenyewe. Sasa ngoja unaendeleza hiyo kazi je? Yangekufika matatizo?
Mzee Mbonde asingenifika. Lakini Mzee Mbonde,
Alafu jitahidi sana unapokuwepo nyumbani simu iweke chaji. Ninapokuwepo kazini muda mwingine nakuwa na shida na wewe muhimu. Nakuwa nakumisi mke wangu. Natamani hata kusikia sauti yako. Nipo ndani.
wewe una ng'ombe 12.
We utaaja. Wale ng'ombe wangu mimi kwa sababu maziwa tu wale. Sio kwenda kuwapa mitimu yenu kwa sababu si nikwambia ninyi mkafanya kaidi. Kwa hiyo wale ng'ombe sio bwana.
Sasa useme sio Mzee Mbonde.
Hey.
Mzee Mbonde, ushafahamu? Maji kimwagika hazoleki.
Sawa lakini kwa ng'ombe wangu.
Sasa wewe usiponisaidia mimi, akasaidia nani mwingine na kile kingine ni chetu sisi?
Tatizo lake nyie wakaidi. Hata nyie pia fadhali mmetajwa ng'ombe wawili. Wengine wangetajwa ng'ombe sita na ng'ombe mtu juu.
Sawa. Sawa, lakini sasa mpaka sasa hivi unaona hayo yote tuyaache. Unaona kama sisi tutakufa. Ushafahamu?
Sasa.
Tunataka hao ng'ombe katika ng'ombe wako 12 tutupe ng'ombe wawili.
Sasa kwenye ng'ombe langu achana nalo. Hilo halipo. Mimi sasa tafuteni ng'ombe, msaada wangu mimi. Tafuteni hao ng'ombe wawili. Mimi nitakuwasaidia kuwapeleka kwenye kiringa hao ng'ombe. Nitakusaidia twende kushirika kwenye kiti. Lakini ng'ombe wangu mesiwo.
Hataki kwenda kwenye kilinge. Wale ng'ombe tumwambia vipi? Kuna kule mzimni, kule mzimni kule. Ndio tuwapeleke wale ng'ombe.
Nishakufahamu vizuri na nimeshakuelewa. Shanifahamu?
Ndio.
Ndio maana ng'ombe vipi? Tafuteni hao ng'ombe. Mshatafuta ng'ombe. Na vioni mimi siku nije. Nishakuja tunachukua ng'ombe napeleka huko mzimu ushirika, msaada wangu mie. Kwa sababu sasa nishakuwa mtu mzima, siwezi kufanya mambo mengine yoyote. Shanifahamu eh?
Sawa Mzee Mbonde.
Basi huo ndio msaada wangu mie. Usiseme ah.
Haya, sawa.
Basi sawa, hamna shida. Ndio shida nyingine hiyo.
Mwalimu, mimi kwa kweli mwenyewe shida ndio nikaanza kwa sababu ukiangalia mimi hata ule usingizi sipati, maana kama hapa nalilia mawazo mengi. Yaani nawaza kweli kweli kwa kweli. Ule
Wewe mtu mzima bwana, mtu mzima unataka ujikaze.
Haya mambo nakaa ujikaze mwanamume bwana, wewe unalialia nini bwana? Upambane. Ndio kama hivyo ukisema mwanamume ndio kama hivyo upambana. Unakaa hapo unalialia nini sasa?
Sasa kwa hiyo masuala ya jadi mengine unaambiwa kuyaacha na unakosa kitu kama haya hapa.
Kwa hiyo shalijua kosa lake. Basi sawa, hamna tatizo.
Ah, haya bana.
Poa, nenda sawa, nitakuonana usijali.
Ah.
Umesikia? Nitakuja kuwasaidia. Safari njema bwana. Yaani hawa wana matatizo kila siku. Hawa kila siku wana matatizo. Nishaambia mtu wakaidi, vijana wale wakaidi. Sasa kama wakaidi ndio haya yamefika. Hapa nakuta nileta mimi balaa sasa hivi hapa. Ah. Hey. Funga kuni kwa makuti yangu haya. Naona kama makuti hivi hafungiki tena. Ah. Endelea kukonda nikapumzike kwanza. Hey. Shida hizi. Watu matatizo, matatizo. Sisi kwa nini?
Uliniambia kwamba aliingia katika nyumba mzuri mzuri hivi, afu mtoto akishua kishua. Sasa Shaweji unafeli wapi mshikaji wangu? Huo mchongo mshikaji wangu, hiyo hela.
Sasa wewe unahitaji tufanye nini?
Sikiliza mwanangu, sisi tunaenda kwao, tunamtafuta mzee wake. Yule dogo ataulizwa tu simu yako iko wapi? Unaona? Hata nini? Atasema imeibiwa. Sasa sisi tukienda pale, yule mzee tukimwambia bwana mwizi aliyemwibia mwanao, sisi tunamjua. Tupe kiasi fulani cha hela tukuletee mtu. Na ushahidi sisi tunao.
Ah. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumepiga jiwe moja katika ndege wawili.
Sasa unasubiri nini mwanangu?
Sasa mimi hapo nimekuelewa.
Sasa wewe utakayopata hiyo utamaliza deni langu.
Hiyo hela tena.
Hey, sasa unasubiri nini? Unataka kufanya madeni wewe?
Si lazima tukuoa.
Unasema na nani tena wewe?